Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametangaza ukafiri kwa mtu asohiji. Asiohiji na uwezo kashapata, na uwezo wa kwanza wa mwanadamu ni akili yake. Allah kakupa akili, unajua kupanga mambo. Hujaitumia tu akili upande wa ibada ya hija. Akili hii itakusaidia kupata visenti, na ukiweka nia ya hija, kwa nini bwana? Ukiweka nia ya hija, kwani unamjua atakayekupeleka? Waliokwenda hija wote walipelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu yuko kazini kila siku, hajawahi kwenda likizo. Mwenyezi Mungu hajawahi kuchoka, anafanya kazi zake kila siku, na yupo hata leo, na utajiri wake upo hivyo hivyo mpaka leo. Wewe ni nani mpaka leo Allah hajakupeleka hija mpaka hivi sasa? Maana yake hivi, hujawahi kuipenda hija na hujawahi kuweka nia ya hija kabisa. Kwa hivyo ni jambo halikuhusu, na Allah kaona huyu bwana jambo halimuhusu, ikakuacha. Maadamu umeona huhusiki na Allah kaona kweli huhusiki, kakuachaniza. Lakini hajakuacha bure. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuacha, anakusubiri akakutie motoni siku ya Kiyama. Sio kama kakungoja tu kama vile unavongoja gari kwenye stendi ya basi. Allah anakusubiri ufe alafu akakutie motoni. Chukueni 60, 96, 97. Chukueni aya hizo 196, 97, 96, 97 sura ya 3 Ali Imran. Chukua namba 97 na 96 sura ya 3, utauona ukafiri umetajwa hapo kwa mtu asitaka kwenda hija. Yakulu alhaqu tabaraka wa taala, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka mubaraka wa huda lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Tizama mwisho wa aya hii, angalia mwisho wa aya hii. Baada ya Allah kusema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, tazama hapo panafuata nini? Anasema waman kafara. Allah anasema waman kafara. Lichukue hili neno waman kafara, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Mungu kauweka wajibu kwa watu wote wakaikusudie nyumba yake. Faman kafara, atakaye kufuru, atakayepinga hili jambo, akaona hija haimuhusu, ma annahu muslim, akakufuru mtu hana mpango, hafikiri, hajawahi kuwaza, huyu kwa lugha ya Qur'ani hapa ni kafir. Ndio Allah akasema waman kafara, atakaye kufuru, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Mungu ameshajitosha, hategemei chochote kwa walimwengu, hana anachotaka kwenu, anataka nyie mnufaike wenyewe.